Wanasema jioni ndio umeondoka na alama tatu.
Vina ulole disua ndo hii. Jioni kabisa sisi tulivyoona jua linazama basi tuondoke, tukaondoka kama vile Moses Phiri jenerali akapiga saluti.
Kawapa furaha.
Imepigwa saluti pale. Tuliwaambia sisi hata wajichanganye wawe 20, wachanganyike wote wawe 20, lazima tutatoka. Hii Simba quality inaamua, pigwa mpira mwingi, alafu unaona sabu zikaja kwa nyingi ili kubadilisha ule mpira. Kamuona Kanuti kaingia pale, lakini ukajanga Shabani Idi Chilunda kaingia na juu na magharibi hiyo jua linazama. Lakini unamuona Moses Phiri. Kiukweli kabisa tuna wachezaji wazuri na tuna hakika kabisa sisi, yani kwa mikoani hapa naona sijui nani atatusumbua, hakuna tena. Maana hii mechi ndio ilikuwa ngumu kuliko ya Ngogwe.
Hii hapa.
Hii ngumu kuliko ya Ngogwe. Lakini tumepita. Ile ilikuwa ngumu lakini kiasi. Ndio maana nasemaga MZARAMO kasema usungu msungile mdodo, mkulu miago usungololiana. Kumchungulia unamchungulia mtoto, mkubwa mwenzako utapata na tabu. Sasa NBC mkubwa nani? Messi napiga tu mmoja mmoja, ndio maana tunapata ile mlungu chibidu wa kunai kawia pasi, wa pasi anaenda kunai. Mungu anageuka, wa juu sasa anashuka chini, afu wa chini anaenda juu. Tuko juu ya kilele, tunahakikisha kwamba ndo tumekaa pale. Ukiona mtu anaongoza Simba hajacheza, lakini baada ya mechi 12 13 hata wacheze mechi mbili Simba atabaki kule kule juu.
Mlipamisi kileleni?
Sio kupamisi, ndo kwetu. Yaani hii tunaonyesha kwamba Simba ni nani? Tarehe 20 tunamkaribisha Al Ahly. Sasa lazima uwe vizuri. Unaona kila mchezaji anaambiwa cheza ili uonekane, ili Robertinho akipanga kosi lake basi lipangwe kikosi kizuri. Nimemuona leo Shomari Kapombe kapiga mpira mwingi sana. Wale kumbe wanaotuombea akae nje kachoka, wana lengo baya bwana.
Wanasema
Nimewaona wana lengo baya.
Sio yeye na Shabalala wanasema wamezeeka.
Kwa sababu useme uzeeke uzeeke, aseme Mama Esther, unasema wewe wakati sie kila siku mpira tunaangalia. Sie mpira tunaangalia. Wanafanya kazi kubwa. Wewe si umeona balaa lake leo?
Kakiwa.
Alikuwa anaingia anaingia anaingia, wakichelewa anaenda kutaka mwenyewe, akamkonyole Beno. Beno leo kiuno kitauma. Maana leo Beno katika mechi alizokamia leo alisema nahakikisha Simba anifungi.
Ni kwamba alikamia ama uwezo?
Alikamia pia uwezo, kwani kule si alikaa, wewe hujaona Arabuni kule watu walikuwa wanamchungulia tu kama wanavyomchungulia mdodo.
Kombe la shirikisho.
Sasa unajua kitu kingine, hata quality yako ikiwa ndogo, lakini ukija ukipambana jambo linaweza likaenda. Si unaonaga hata Barcelona unamuona analala kwa Osasuna. Naiba. Huenda yeye wa kwanza Iba anashuka daraja analala. Kwa hiyo ina maana yale yanatokea. Kwa hiyo yeye akaamua leo potelea mbali, nivunjike kiuno, nivunjike bega.
Lazima wajutie
Meelewa wao wanifungi. Lakini kama unavyojua tena Saido Ntibayokiza, nilisema tulifanya interview nikakusema kwamba ile penati aliyopewa ndo kashatoa gundo. Kwa hiyo ishasafishwa njia, sasa kila mechi atakuwa anafunga. Mechi niloisema ya Prison tu hii leo kafunga tena. Alafu aliangalia baada ya kuwa Beno David Kakolanya analuka luka, ukipiga anayo, kipiga rebounds anazo sana, akasema haiwezekani, huyu natakiwa nimpe kipimo kile cha kibu lakini kidogo cha chini. Ile inaitwa, akasema kwamba hii ninapokwenda, kwa sababu next match nadhani tutakwenda Ngogwe yuko karibu hapa. Sasa akasema ngoja nipime kiwango cha screen protector ya 3000.
Ni kiwango tu.
Kiwango cha yule wanayomwita screen protector ya 3000.
Djigui Diarra.
Alopigwa kule nani? Si ndio screen protector wanamwita?
Ndio.
Sasa tukaja kugundua ya 3000. Muda wote inapasuka.
Sio HD, sio HD ya 5000 7000.
Wapi ya 3000? Wewe kuona kule watu wanapiga. Ya 3000. Kwa hiyo wale wote leo nimeona kwenye nani mtu katoka mbavu zinamtoka, kapiga hesabu, kaweka tiki pale Jimmy Kindoki sijui na Prison anashinda na Singida na nani na Al Ahly. Baada ya kusema na Al Ahly pia tunafungwa, kaweka ana draw. Sasa hajaijua Simba ya aina gani. Ndio maana tunasemaga wana Yanga wote kobwi na umoto midevu yokwaka. Wanapuliza moto huku ndevu zao zinaungua.
Inaashiria nini kuelekea mchezo wenu dhidi ya Al Ahly?
Unaweza kuwa ni mguu mzuri, tumalizie hapo.
Mchezo utakuwa mzuri kwa sababu si unajua sisi kwa Mkapa pale uwaga hatuna dogo, tunasema kunu kwa kukaja kuisanmiena kubuja kitari pale sisi nyumbani, wakija na nguo wanaondoka bila nguo, wanaondoka uchi pale nyumbani. Kwa hiyo yoyote tutakayomkaribisha basi tuna hakika tu atakufa pale, atakufa. Na hiyo itakuwa maandalizi ya kwenda sasa kupambana kwenye mashindano hatua ya makundi klabu bingwa. Yeah.
Tano namwambiaje? Na jana kashinda, leo pia umeshinda, yeye kashinda tatu, umeshinda mbili, ni kama vita kubwa sana pale juu.
Mtani jana alikuwa anacheza kama gombani ya goli. Unaipata timu ambayo inapiga tu kule mpira unarudi tena. Yaani ule mpira ili uwe hauna madhara kwao ni wanapiga tu alafu unarudishwa tena. Kwa hiyo pale lazima upasuke. Timu haikujiandaa kucheza na timu nyingine. Kwa hiyo mtani muache, lakini ndo tunakwenda. Najua tu Zakazaka atomwacha. Sasa akiwa amwachi na mimi sikumwacha, basi wale wanaokuwa kidogo karibu hapo wakija unaweza ukamshangaa mtani akachezea nafasi ya 6 msimu huu.
Unakaribia kukutana naye lakini.
Nakwambia hamna kitu. Nikikutana naye sinapiga ndani ya mwezi mmoja na nusu alojiita yeye yuko vizuri. Nimepiga mara mbili. Ndio maana wakawa wanaambizana Robertinho aondoke. Yeye wanawashawishi mashabiki wetu. Hatuna furaha, mpira hakuna. Sasa tumewaambia mashabiki wasiokuwa na furaha wabaki huko huko kusipokuwa na furaha. Sisi tunakwenda.
Ni kweli pira kokoto?
Kama wao wanasema kokoto, sisi tunapokea tu magoli. Magoli. Sisi sio kama wale wagonjwa wa kisukari. Ushindi wakati mwingine 1-0, dakika 89, sijui mara mwingine anafungwa. Sisi hatuko hivyo. Mechi ngumu ni hii tu ya mkoani, tunasema tena tunarudia. Ngumu hii tushamaliza. Na hakika saizi washikaji zangu wote, ndugu zangu, wana Simba wenzangu wanaoniangalia, na waambia tuwaongeze dua na sala. Unajua nimekuja huku Singida, nikiangalia yuko wako washikaji wengi wamenipokea vizuri, bado naendelea kuishi nao, na leo nitalala vizuri. Kesho asubuhi nitavaa track yangu na raba zangu na singlet yangu, nitaanza moja moja amza kanuni mpaka Dar es Salaam.
Mdogo mdogo mpaka Ubungo.
Mpaka Ubungo.
Wakusindikize wanasema.
Mimi namwambia nakwenda tu kwa sababu unajua yuko Jabu Hamisi engineer, tushawahi kwenda Mwanakwerekwe, tukaenda mpaka Kitope, tukapita kule. Kwa hiyo haina baada. Baadaye nikapita moja kwa moja kwa kakangu mmoja anaitwa Mpeli Furniture. Maili 5, Fuoni maili 5 yuko pale. Basi tukatoka Kiwengwa kwa Mcheni tukaenda mpaka kule. Kwa hiyo ina maana hata ndugu zangu wanajua niko fiti. Niwashukuru wote walioshiriki kuiombea Simba dua. Nyangema Transport yuko Mafinga, lakini bila kumsalamu Salimu Abdalla Mhana Omani, bila ya kumsahau ndugu yangu Francis Big Boss wa Canada. Kwa hiyo niwaambie tu waongeze dua, wachochee kwa wingi Simba kombe letu. Ndani ya round mzunguko wa kwanza tu mipumba itajulikana iko wapi na wakubwa huko, kwa sababu tunajua kabisa huyu Ngogwe kila siku tunasema chiriku mpevu atategwa na chenga. Hawa watoto wadogo washamjua chiriku mpevu, watamtega kwa chenga. Kwa hiyo niwaambie tu kwa elini na siku njema.
Kazi.